Tunatambua kwamba kesho tuna mchezo mgumu, lakini kuelekea kwenye huo huo mchezo wa kesho, timu iko salama, iko salama, iko fiti, hakuna majeruhi.
Ndio.
Kwa sasa hakuna majeruhi. Waliokuwa na majeruhi wote wako fiti.
Unawaambia nini wapenzi wa
Mchezo unapokuwa mgumu, madaktari lazima wahaso sana kuingia ndani mara kwa mara, kwa sababu kunakuwa na migongano mingi. Kwa hiyo pressure ya timu na migongano mingi inaweza ikapelekea madaktari kuingia muda mwingi uwanjani. Sio kwamba fitness ilikuwa mbovu, hapana. Kama fitness haiko sawa sawa, huwezi kuona running uwanjani. Kwa hiyo fitness ilikuwa vizuri, isipokuwa huo mchezo unaosemea, ingawa hujanikumbusha ni mchezo gani, inawezekana migongano ilikuwa mingi. Sasa migongano inapokuwa mingi lazima uingie tu. Na kwa jinsi tulivyo sisi madaktari, unapoona tuko kwenye benchi la ufundi pale, usitarajie kwamba sisi tunaingia kwa ajili ya kwenda kusaidia tu wachezaji wa timu yetu. Hapana, sisi tuna support mpaka na wachezaji wa timu nyingine, ili mradi tu amepata shida, tunashirikiana madaktari wengine. Kwa hiyo tunaona shunting zinakuwa nyingi uwanjani ni kwa sababu ya ushirikiano wa madaktari. Tarajia tu kuonyesha burudani. Ya, tumejipanga, tuko vizuri kwa upande wa afya, mambo yamekaa sawa sawa, hakuna shida. Masuala mengine ya matokeo, hii inategemea na mchezo atakavyokuwa. Atakayekuwa amejiandaa sawa sawa, basi ushindi utamhusu.
Okay.
Yeah.
Bakoto Sanga.
Makoto.